Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia dini. Mwenyezi Mungu ametuchagulia mtindo wa maisha ambao umekuja kutengeneza heshima zetu. Mtindo wa maisha ambao umekuja kuonesha thamani yetu wanadamu. Sote tunajua baada ya tukio la kutenda dhambi kwa baba yetu Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, akiwa katika mabustani ya fahari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadaye aliamuriwa atoke mle. Alipoamuriwa atoke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nenda katika dunia, lakini huko utakuja muongozo kutoka kwangu, atakayeufuata muongozo nitakauleta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu hao hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na huzuni, wataishi maisha ya raha mustarehe. Alipokuja duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta muongozo wake, na muongozo wake alimpa zawadi ya dini ya Kiislamu. Dini ya Uislamu ni mfumo maalumu ambao kama mwanadamu ataamua kuufuata inavyotakikana, basi atakuwa ameichunga heshima yake, amelinda thamani yake kama mwanadamu, kwa sababu kabla ya hapo lam yakun shay'an madhkura, binadamu hakuwa jambo lolote lenye kutajwa, hakuwa jambo lenye kusifiwa hata kidogo. Lakini heshima, sifa na utukufu wako utakuja kwa sababu ya kuipokea dini ambayo ni muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote ni Waislamu, tumelivaa pambo la Uislamu. Na nikizisoma nyuso zenu wakati huu katika msikiti wetu huu, nyuso zenu zinatoa ishara ya kuwa katika mioyo yenu kuna kitu kinaitwa takwa kimekaa kweli kweli katika moyo. Na ni kwa sababu zipi? Kwa sababu Uislamu umetuongoza kwenda kutekeleza wajibu wa msingi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye masiku 30 haya yaliyopita hapa. Na bado hatujaanza harakati kama alivyosema Khatib. Tumetoka kufunga, tumemaliza, tumefuturu, tumelala, tumeamkia msikitini, nyuso zetu zinang'ara nuru kwa hakika. Nyuso zinapendeza. Mwenyezi Mungu ametupa heshima kutufanya kuwa Waislamu. Unafikiri ingelikuwaje kama sisi tungelikuwa katika taratibu nyingine zisizofahamika? Leo hii tusingekuwa na haiba, tusingekuwa na heshima, utukufu ambao tunaringa nao leo tusingekuwa nao hata kidogo, kwa sababu utukufu na heshima vyote vinapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.